Five, four, three, two.
Mama we, mama we, tamu wa pori na uona we. Mama we, mama we, ya koko we. Aya ya koko, aya ya koko we. Sema mama, pande daktari anasema mama, haya waite, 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 tena waite.
Niendelee kutoa rai kwa wananchi ambao wanazunguka maeneo haya. Kabla ya kuja tuliandika barua ambazo tulizipeleka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuwajulisha kwamba tutakuwa na kipindi cha wiki 3 cha mafunzo haya ambayo yanaambatana na milipuko mbalimbali. Tutatumia silaha zote. Tunatumia silaha hizi ndogo, lakini tunatumia silaha za kati, tunatumia na silaha kubwa. Milipuko maeneo haya sasa ni ya kawaida, wananchi wanafahamu. Lakini ninachowaasa na kuwaomba ni kwamba kama watapita mahali wakaona kuna chuma au mabaki yoyote ya chuma au plastiki au nini, wasikimbilie kuokota kwamba ni chuma chakavu. Yanaweza yakawa ni masalia ya mabomu ambayo bado hajalipuka. Anapochukua kwenda kutaka kuuza, atakuta biashara itaishia njiani kwa kupoteza maisha. Ninawaomba wakiona jambo lolote, wakiona kitu chochote ambacho sio cha kawaida kinaendana na haya mafunzo tunayoyafanya hapa, ninawaomba watoe taarifa ama kwenye vituo vya polisi vilivyo karibu au serikali za mitaa, za vitongoji na vijiji, watoe taarifa kwa waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata, wa vijiji. Basi watatoa taarifa kwetu, tutakwenda na wataalamu wetu kwenda kuangalia ni nini hicho walichokiona.
Waliposhushwa kwenye treni kwa asilimia 90 walitembea wakafika hapa, na tulipofika hapa tulianza vipindi moja kwa moja na mpaka leo hatujawahi kusimama.
Pasha, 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 panda. Fahamu haki, weledi na uadilifu. Msingi wa mafanikio yetu. Mia tatu ishirini na moja kwetu. Piga.
Hivyo afande, naomba kusema kwamba wanafunzi hawa tulianza nao vizuri pale DPA na sasa tunakwenda kumaliza nao vizuri tena hapa katika pori hili la Mkomazi. Afande mkuu wa chuo, madhumuni ya mafunzo haya moja ni kuanisha nadharia zilizosoma madarasani na vitendo katika harakati za kukabiliana na uhalifu katika eneo la tukio, kuwajengea umahiri katika mbinu za mapigano, kuwajengea umahiri wa matumizi sahihi ya silaha nyepesi na nzito, kuwajengea ukakamavu na ustahimilivu, kuwajengea uwezo wa kutanzua changamoto ndogondogo za silaha, kuwajengea uwezo katika kulinda na kukomboa wenzao wanapokuwa wametekwa, kuwafundisha matumizi ya ramani katika eneo la mapigano.